Mara kwa mara hupatikana katika maeneo ambayo kuna uozo wa majani na mashina ya miti, maeneo mabichi na yenye unyevu. Huonekana kana kwamba ametulia mahala pamoja. Yaani ukimuona unaweza ukaona kama ni ukungu ambao umetulia mahali sehemu moja, kama vile mlivyozoea ukungu unapokuwa ama unapoota ama kutokea sehemu unakuwa umetulia. Lakini kiumbe huyu ni kiumbe cha ajabu. Unaweza ukaona mazingira kama yanaonekana kama ni ukungu ametulia sehemu moja, lakini kiumbe huyu hutembea chini kwa chini kwa kiwango cha sentimita 1 kwa saa, akitafuta chakula miongoni mwa kuvu, spores, bakteria na wadudu. Ni kiumbe ambaye anaweza kufikiria, yani ana uwezo wa kufikiria. Tabia moja ya huyo blob ambayo washangaza wanasayansi sana ni uwezo wake wa kuweza kufikiria. Anaweza kukariri, ana uwezo wa kubadilisha tabia, ana uwezo wa kutatua matatizo yake. Anaweza kutafuta njia mbalimbali za kuonyesha tabia zake kama za wanyama hawa wa kawaida kama simba, chui, tembo, kama jinsi wanavyoweza kuonyesha tabia zao. Haya yote anaelezea ni mkurugenzi wa hiyo bustani wa wanyama aliyekuwepo nchini Paris. Uchunguzi wa kiumbe hiki ulisababisha kuelezea zaidi jinsi ujasusi unavyofanya kazi wa aina yoyote baada ya utafiti kuchapishwa, ilikuwa ni mwaka 2016. Kuna blob wenye urefu wa hadi mita 10 ambao wamekuzwa katika maabara. Hii ni kwa mujibu wa wanasayansi. Wanasayansi walihitimisha kwamba blob licha ya kukosa neva anaweza kujifunza kutokana na uzoefu na kubadilisha tabia yake mara moja. Katika vipimo vya maabara, wanasayansi waliochunguza kiumbe hichi wanasema kiumbe huyu pia huwa na uwezo wa kuweza kupita katika daraja jembamba. Anapokutana na wengine anaweza kusambaza maarifa aliyonayo. Yaani anapokutana na viumbe wenzie ana uwezo wa kusambaza ama kuwapa maarifa aliyokuwa nayo. Na iwapo wageni watakaohudhuria maonyesho hayo, hii ni kwa mujibu sasa wale wanasayansi ambao wameandaa maonyesho kwa ajili ya kumtambulisha kiumbe huyu aina ya blob. Anasema iwapo wageni watahudhuria maonyesho hayo katika bustani hiyo ya Paris, wanatarajia kuona kiumbe hicho kikiwa kinatembea. Huenda wakashangazwa kwa kuwa matembezi yake hayatabiriki. Kabla ya maonyesho hayo ya bustani hiyo ya Paris, kutakuwepo na onyesho la kanda ya video ya blob akitembea kwa kutumia vidole vyake. Maalum wanaita kwa jina la pseudopodos. Lakini tabia ya kiumbe hiki huwa zinavutia, wanaeleza wanasayansi. Kinazaa kupitia spores ambazo zinakuwa watoto wa kiumbe hichi. Hana jinsia mbili tofauti, lakini ana jinsia 720. Hivyo basi uzazi wake hauna matatizo, anaelezea mwanasayansi David. Lakini kama spishi nyingine, maisha yake hutokana na utofauti wa maumbile, ambapo kwa kiumbe blob huzaliwa wakati viumbe viwili hukutana. Wakati anapotishiwa blob hujificha na kujikausha. Hizi ni kwenye tabia zake sasa. Kwamba wakati anapotokea blob anatishiwa, basi hujikausha alafu na kujificha. Hali yake huwa kama kitu kisicho hai, alisema mtaalamu huyo wa blob ambaye ni Audrey Dussutour wa taasisi ya utafiti ya kitaifa ya nchini Ufaransa, aliponukuliwa na shirika la habari la AFP. Unaweza kumtia ndani ya microwave kwa dakika chache na maji machache na utashangaa kumwona blob yupo hai akiwa tayari kula na kuzaa. Sasa wanasema ukistaajabu ya Musa, unaweza ukayaona Firauni. Haya ndio maajabu ya huyu blob. Hii ni taarifa ambayo ilitolewa na wana science, walikaririwa wakiwa wanazungumzia ni kwenye masuala ya utafiti haya.
Kwa hiyo ndugu watizamaji na wasikilizaji, karibuni sana, msisahau kusubscribe channel yetu ili tuendelee kupeana vitu vya ajabu ambavyo vinaendelea kutokea katika dunia yetu. Asanteni sana.